Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya habari ambayo inavuma sana leo mtandaoni, mitandao yote nimepita, Instagram, Twitter, WhatsApp, pia kwenye magroups nimeona, ni kuhusiana na agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kwamba mchekeshaji Idrisa Sultani afike na kuripoti kituo chochote cha polisi. Akifika pale atakutana na ujumbe wake. Yeye afanye kitu kimoja tu, rais awaambie kwamba nimeagizwa nije hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na kilichotokea ni kwamba Idrisa Sultani ambaye ni mchekeshaji na mshereheshaji ameweka picha ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini ikawa imeeditiwa kama inavyoonekana kwenye mtandao wake wa kijamii, mtandao mbalimbali Instagram pamoja na Twitter, na akaandika maneno kadha wa kadha. Sasa kufuatia agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Waziri wa Maliasili na Utalii anaitwa Hamisi Kigwangalla, yeye ameingilia kati swala hili pamoja na wadau wengine ambao wameingilia pia. Kigwangalla anasema atamwekea dhamana mchekeshaji Idrisa Sultani ikiwa ataripoti na kukamatwa baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mkuu huyo wa mkoa Paul Makonda. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Idrisa Sultani ameweka picha yenye sura yake akiwa ameketi katika kiti chenye nembo ya taifa, huku akiandika, kwa siku moja tutabadilishana kazi ili aenjoy siku yake ya kuzaliwa kwa amani. Itakumbuka kwamba jana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli ilikuwa ni tarehe 29, si ndio, Oktoba. Kwa hiyo alitimiza miaka 60 yake ya kuzaliwa. Kwa hivyo kumekuwa na utani mwingi mwingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na birthday hiyo ya Mheshimiwa Rais. Swala ambalo pia limekuwa likiendelea mpaka leo kwenye mitandaoni na mambo mengine. Sasa miongoni mwa utani ambao ulikuwepo ni kwamba rais tumezoea Watanzania ama baadhi ya nchi za Afrika, mtu anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa huwa watu wanamwagia maji. Kwa hiyo kumekuwa na utani mwingi sana kwamba namna gani ambavyo rais atamwagiwa maji na yeye, kama ambavyo Watanzania wengi tulivyozoea wanamwagiana maji siku ya kuzaliwa. Wengine wanasema kwamba ukitaka balali kukute nenda Ikulu kamwagie rais maji. Kumekuwa na utani nyingi. Kwa hiyo Idrisa Sultan naye alikuwa anaendeleza utani wa namna hiyo. Ndipo ambapo baada ya kuweka picha hiyo, Makonda akachangia na kumtaka mchekeshaji huyo kwenda polisi. Anaandika Makonda kwamba naona mipaka ya kazi yako huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi uambie Makonda kaniambia nije utakuta ujumbe wako. Makonda anasema naona mipaka yako ya kazi huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi uambie Makonda kaniambia nije utakuta ujumbe wako. Alafu baada ya Makonda kueleza hayo, Daktari Hamisi Kigwangalla akaandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na Instagram kwamba nimeambiwa kuna msanii wa vichekesho anatafutwa na polisi. Mniambie, nitajitolea mwanasheria wa kwenda kumwekea dhamana na kumtetea. Rais wetu ni mtu wa watu na imejiridhisha kwa jinsi wananchi walivyojitolea kumwombea dua siku ya kuzaliwa kwake. Wameonyesha upendo, anasema Kigwangalla. Akizungumza kuhusu swala hilo Idrisa kwenda polisi, Makonda amesema nimesema kweli, aende polisi, sina utani na watu wa aina hiyo. Bwana, ndiyo taarifa ambayo inavuma humo mtandaoni, si ndio? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii na hichi alichokifanya Idrisa Sultani na Mheshimiwa Paul Makonda na Hamisi Kigwangalla na wadau wengine ambao wamekuwa wakichangia? Niambie hapo, wewe ungana nao basi kwa kuniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.